Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona, tunamwona nani? Tunamwona huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Kelvin, na huyu mshikaji ni tajiri kinoma noma, na uwezi amini kwamba siku ya leo hii ilikuwa ni siku ya kuzaliwa nani? Kuzaliwa mke wake bwana. Na uwezi amini kwamba mshikaji alikuwa amemwandalia mke wake bonge la zawadi bwana. Kwa alichokifanya moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa amemfunga bidada kitambaa machoni bwana, ili moja kwa moja aende afanye, aende akamuoneshe hiyo zawadi. Kwa bidada alikuwa anashangaa kinoma noma, alikuwa hajui ni zawadi gani mshikaji amfanya ameweza kumwandalia, lakini uwezi amini kwamba mshikaji alikuwa amemwandalia bidada bonge la gari, yani gari fulani hivi kali hadi sio poa bwana. Na alipofika hapa moja kwa moja ni kwamba bidada akamfanya kama amefunguliwa macho bwana. Sasa bidada ile kutazama, uwezi amini kwamba alifurahi kinoma noma baada ya kuliona gari, na hili gari limeletwa kwa ajili yake. Sasa ni kwa bidada alifurahi kinoma noma, na alifurahi, alienda moja kwa moja kumkumbatia mshikaji, alimshukuru mshikaji hadi sio poa bwana. Unaambia mshikaji pamoja na bidada wanapendana kinoma noma, na huyu bidada anaenda kwa jina la Amara. Basi moja kwa moja kwa bidada tunaona ni kitime fulani hivi kama ameingia zake jikoni na kana anaendelea na masinasiko malotelote kama yote. Wakati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja mshikaji bwana, kana anamwambia maneno fulani hivi matamu matamu kinoma noma, na bidada akaendelea kuenjoy hadi sio poa bwana. Na mshikaji akamwambia leo hii nimerudi kazini mapema ili nije nikusaidie kupika. Bidada akamwambia usijali bwana, kama umekuja kunisaidia kupika hilo ni jambo zuri. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa anafunua funua pale, na wakati huo moja kwa moja kama amechukua nini, akawa amechukua vitunguu kwa ajili ya kukatakata ili aweze kumsaidia mke wake bwana. Sasa unaambia hii familia ina furaha kinoma noma, yani kwamba mshikaji pamoja na bidada ni watu wenye furaha hadi sio poa bwana. Kwa bidada amekuwa ni mtu wa kumjali mshikaji na mshikaji amekuwa ni mtu wa kumjali bidada. Basi bwana, tunaona ni siku nyingine tena hapa tunamuona huyu mzee alikuwa ametoka zake kijijini, na leo hii moja kwa moja alikuwa anakuja zake wapi? Anakuja zake mjini kuja kumtembelea mtoto wake. Na uwezi amini kwamba siku ya leo hii alikuwa amemzungusha Bolt kinoma noma bwana. Sasa unaambia mzee amesahau nyumba ya mtoto wake bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba kila alikokuwa anaenda alikuwa anapotea potea. Yaani unaambia siku ya leo hii Bolt alipata kazi hadi sio poa bwana. Lakini mwisho wa siku unaambia mzee aliyofanya aliweza kuikumbuka nyumba ya mtoto wake, na moja kwa moja ni kwamba kama ameshuka zake akachukua mizigo ili aweze kuingia zake ndani bwana. Sasa unaambia mzee ni kaksi kinoma noma, yani ni mkorofi hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mzee kama ameingia zake ndani, lakini alipoingia hapa ndani uwezi amini kwamba mzee akawa anashangaa. Mtoto wake mbona amenunua magari mawili, afu na ile gari lingine tena, hili ni gari la nani? Hii gari itakuwa lina mke wake, ili atakuwa amemnunulia mke wake ile gari ili. Haiwezekani mtoto kudadeki mimi kule kijijini na sota anatembea kwa mguu, ni kitu hakiwezekani kudadeki zake. Niliona kabisa huyu mtoto ameposti, sasa anataka amfanyie mke wake surprise. Sasa subiri, nimekuja kulikomesha hili swala bwana. Hili gari lazima nilimiliki mimi. Hakuna cha kumpa mke wake hili gari wala cha nini. Yaani gari zuri hivi ampe mke wake ni kitu hakiwezekani hata kidogo bwana. Sasa unaambia mzee anagubu hadi sio poa. Huku upande wa pili tunamuona mshikaji pamoja na mke wake, mapenzi ni mbashara bwana. Unaambia wanapendana hadi sio poa bwana, ni kupeteana peteana, kuromantika. Ndio kitu kilichokuwa kinaendelea hapa wakati huu bwana. Sasa uwezi amini kwamba mlango kwa umesikia umegongwa pale. Mshikaji anashangaa mlango tena nani tena anayegonga mlango? Kuna kitu umekiagiza? Akasema atakuwa ni dereva huyu ameshafika bwana, kuna kitu nilikuwa nimeagiza. Basi moja kwa moja kwa bidada ilibidi afanye aende akafungue mlango. Ile anafungua milango hakuamini bidada anachokiona bwana. Alikuta mzee anatimba. Mshikaji mwenyewe alishtuka kinoma noma baada ya kumuona nani? Kumuona mzee wake ameweza kutimba bwana. Naambia mshikaji anamuogopa kinoma noma babake kutokana na babake ni kaksi, yani ni mkorofi hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kama amemkaribisha pale mzee, mzee akasema asante. Mshikaji akana shangaa sababu baba, sasa mbona umekuja bila taarifa? Si ungeniambia kuna unakuja sasa? Yani nije kwako kwa taarifa? Kivipi kivipi? Mbona sielewi? Bidada akaona pale aweze kupoteza, kwa sababu baba nikakuandalia chakula baba. Basi moja kwa moja bidada ibidi afanye aweze kujiongeza tu. Mzee akamwambia ndio hapa nipo na njaa bwana, hebu nenda haraka haraka kaniletee nini? Kaniletee msosi bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada kama ondoka kuja kufanya kwenda kuandaa msosi. Lakini bidada alivyoondoka uwezi amini kwa mzee alikuwa anamwangalia kinoma noma, akasema mwanangu vipi, mbona kama huyu mwanamke bado hana mimba? Mshika akasema baba, nimekwambia huyu mwanamke mbona kama hana mimba? Kipindi chote hichi mkako kweli hana mimba? Mshika akasema baba usijali bwana, hebu twende nikakuoneshe chumba chako cha kupumzika. Akasema Kelvin, nimekuuliza swali. Jibu swali langu, nataka kukimbia swali hapa. Mkako mbona hana mimba? Vipi, nini kinachoendelea? Ina maana upeleki moto, si ndio? Hayo mambo ni mambo ya muda baba. Ukifika wakati ni kwamba mke wangu atashika nini? Atashika mimba. Kwa hiyo kinachotakiwa baba, twende nikakusindikize, uende ukapumzike. Mzee akasema utanieleza vizuri, si bado nipo hapa. Nitajua tu kama je ni swala la muda au ni swala la nini. Haiwezekani wewe unakaa na mwanamke kipindi chote hichi na mwanamke hajashika mimba. Anaendelea kula tu kujaza choo humu ndani kudadeki zake. Aisee, uwezi amini kwamba mzee ana meno na shombo kinoma noma. Alikuwa anadai kuwa mshikaji ni mzembe kinoma noma, mpaka anamwacha mke wake mpaka saizi hajaweza kushika mimba. Na baada hapo ilibidi mshikaji moja kwa moja aweze kumchukua babake aende kumuonesha chumba chake cha kupumzika. Na baada ya muda uwezi amini tunamuona mzee hapa kama ameandaliwa diko masinasiko malote yote kama yote. Basi moja kwa moja kwa mzee akawa anapiga zake msosi pale na akawa anusifia kinoma noma. Basi bidada akawa anashukuru kwa kuweza kusifiwa na mzee. Mzee akasema kweli nakusifia, lakini kuna gari nimeliona pale nje, lile gari ni la nani mwanangu? Basi moja kwa moja mshikaji ilibidi amwambie babake kwa lile gari ni la nani? Ni la mke wake bwana. Sasa ni kwa mzee alimind kinoma noma. Akasema ni umemnunulia mkako gari afu mimi kule natembea kwa mguu. Sasa babu usijali bwana, kama una ni swala la gari mimi nitakununulia naye gari. Akasema nataka kama lile pale nipatie mimi. Sasa uweze amini kwa mzee alikuwa anataka Ile gari lenye mshikaji amemnunulia mke wake, basi moja kwa moja apatiwe yeye. Na kile kitendo uweze amini kwamba bidada kilikuwa kimemkera kinoma noma, baada ya kuona ile zawadi yake yenye yeye amenunuliwa, eti babake na mshikaji anafanya anaitaka. Mshikaji aliweza kulitambua hilo na moja kwa moja ilibidi afanyeje, aweze kumfuata mke wake. Anamwambia mwanamama hapa na yule mzee azivi hata kidogo, ni kwamba yule mzee amtakagi nani, amtakagi bidada hadi sio poa bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa anafanya, alikuwa anamtuliza bidada pale na alikuwa anaendelea kumwahidi kuwa asiwe na wasiwasi bwana, ni kwamba babake anakuja tu kusalimia siku mbili tatu, ataweza kufanya, ataweza kuondoka, na mwisho wa siku ni kwamba wenyewe watabaki na amani kama kawaida bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba bidada aliweza kumuelewa nani, aliweza kumuelewa mshikaji. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mzee kama amekuja kugonga kwenye chumba cha nani, kwenye chumba cha mshikaji, na wakati alikopo nani, alikopo bidada bwana. Mshikaji alikuwa tayari ameshaondoka zake kazini. Bidada ilibidi afanye, ilibidi aje afungue amsikilize mzee. Mzee akamwambia wewe kudadeki zako unalala gani, unalala hadi saa hizi? Mimi hapa nje inaniuma hujaniandalia chakula hadi saa hizi afu unalala. Wewe mwanamke mpuzi sana, ndio maana mimi sikupendi hata kidogo. Mwanamke gani unakuwa unalala hadi saa hizi saa 3? Lakini bidada akasema jamani baba, mbona chakula kiko kule jikoni, shida iko wapi? Kama nimekosea baba, naomba mpate kunisamee. Chakula kiko kule jikoni tayari nishakuandalia. Akasema kudadeki zako na bahati sana ngoja niende nikapate zangu msosi. Naambia mzee anapenda kula huyu hadi sio poa. Basi bwana tunaona wakati fulani hivi tena tunamuona bidada kana anafanya zake usafi hapa, mzee akawa ametimba. Bidada akashtuka kinoma noma. Sasa jamani baba, karibu karibu jamani baba. Kwa mzee akamwangalia. Unaambia mzee huyu ana visilani kinoma noma. Basi moja kwa moja kana kagua mle mwenye bidada amfanya usafi bwana. Akasema nilijua tu kudadeki, nilijua kuwa wewe hamna kazi, hamna kazi kabisa yani. Yaani hizi vumbi zinatafuta nini hizi? Alafu unasema unafanya usafi. Usafi gani ulioufanya huu? Hivi mwanangu kuna shida gani wewe? Lakini bidada akasema baba, mimi huko unakoshika huko unakokagua huko sijafanya usafi bado, ndio nilikuwa nipo kwenye maandalizi ya kufanya usafi. Hujafanya usafi kivipi eh? Hujafanya usafi kivipi? Mimi najua umefanya usafi. Wewe mwanamke ni mvivu sana kudadeki zako. Mimi sikupendi. Sikupendi hata kidogo, na kumpate kuachana na mtoto wangu. Haiwezekani mwanamke sasa hizi ni muda mrefu hujashika hata mimba eh? Inabidi uweze kuondoka nimtafutie mwanangu mwanamke mwingine. Yaani wewe hamuendani kabisa na mwanangu, hamuendani kabisa, ni vitu viwili tofauti. Kwanza si kalungu yeye wewe kalungu yeye maskini maskini wewe, huwezi kukaa na mwanangu hata kidogo. Na baada hapo huwezi amini kwa mzee akana anaondoka zake, akana anajifutafuta pale ili tu kumkomoa nani, kumkomoa bidada bwana. Sasa huwezi amini kwamba hii hali bidada ilikuwa inamchosha kinoma noma. Kwa sababu gani? Huyu baba mkwe wake amekuwa akimnyanyasa, akimtesa, yani hadi sio poa bwana, amekuwa yani anamtesa tesa bidada. Basi bwana, tunaona wakati fulani hivi tunamuona bidada kama ameingia zake jikoni, akawa anaandaa malote lote masinasiko kama yote bwana, kama ilivyo kawaida yake. Wakati mmoja kwa moja kama kuja nani, amekuja mzee bwana. Akasema kuna deki zako vipi, umepika nini? Akamwambia nimepika nyama hapa na hapa, nilikuwa napika nini? Nilikuwa napika na mayai bwana. Akasema umepika nyama na mayai eh, vipi umepika vizuri? Hebu tuone nani, nionje kama kweli ni nyama hiyo. Bidada akashangaa, uonje mzee? Lakini akasema nimekwambia nionje, nionjeshe haraka haraka bwana, niweze kufanyaje? Niweze kutesti kama kweli unajua kupika, maana mimi sikuamini amini wewe mwanamke. Utakuwa unanunua chakula dukani wewe. Leo hii nataka nihakikishe mimi mwenyewe kabisa kuwa wewe kweli wewe unapika au unaagizaga chakula dukani. Sasa unaambia bidada kwanza akacheka, kaona kweli ya leo ni kubwa hii. Sasa kwa sababu basi usiwe na wasiwasi, onja kama unataka uonje. Ila chakula bado hakijafanyaje? Chakula bado hakijaiva. Akasema kuna deki zako chakula hakijaiva kivipi? Lazima niangalie nijihakikishie, lazima nihakikishe mwenyewe kama je, chakula ni kweli wewe unapikaga. Sasa ni kwa mzee tu hapa alikuwa anataka afanye aweze kudokoa zake hapa mboga. Na kana anasingizia kwa bidada afanye hajui kupika. Basi moja kwa moja kwa mzee akamechukua zake pale kijiko na akamechukua bonge la nyama ni ase, akaa na testi zake pale sasa ni kula kujigaragaza. Tabia yako hiyo ya kuniwekea tu nyama tuwili tutatu huto sitaki sawa. Wewe unaniletea nyama nyingi. Kwa sababu lakini nyama mbona huwa anakuwekea nyingi? Akasema wewe acha kubishana na mimi bwana, wewe unaniwekea tu nyama tuwili. Tu nyama tuwili tunafanya kazi gani? Basi moja kwa moja bibi bidada afanye aweze kumuomba msamaha na kama amemwahidi kuwa kuanzia leo hii atakuwa anafanya, atakuwa anamwekea nyama za kutosha. Mzee ni kung'ata tu nyama nyama tamu kabisa. Akasema leo hii uniwekee vipande vya kutosha sawa. Bila kwa sawa mzee nitakuwekea vipande vya kutosha. Basi bwana tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona bidada akiwa na huzuni kinoma noma bwana. Sasa unaambia siku ya leo ni kwamba ilikuwa ni ngumu hadi sio poa bwana. Na mshikaji alikuwa anarudi zake kazini, alimkuta mke wake yuko kinyonge hadi sio poa bwana. Alilitambua tu ile kuwa bidada leo hii amekutana nacho. Bidada alimhadisia mshikaji akasema mume wangu huwezi amini kwamba leo nilichokutana nacho babako ni msumbufu hadi sio poa bwana. Yaani babako amenitesa siku ya leo hii. Mshikaji akamwambia nilijua tu babangu lazima atafanya hivyo. Yaani babangu sijui ana shida gani yani. Yaani nashindwa hata kuwa na amani hapa jamani. Yaani mlikuwa ni kunisumbua sumbua. Yaani sijui anitaki. Yaani mimi sielewi babako ana shida gani yani jamani. Lakini moja kwa moja inabidi mshikaji afanyeje? Aweze kumtuliza mke wake. Maana ndivyo nilikuwa mshikaji anamjua vizuri babake kuwa babake ni msumbufu kinoma noma bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba alikuwa akimtaka bidada aweze kufanya, aweze kutulia na aweze kuvumilia. Babake sio muda atafanyaje? Ataweza kuondoka. Basi bwana tunaona ni kitime fulani tunamuona mshikaji akana rudi zake kutoka kazini, na wakati moja kwa moja mzee alikuwa ametulia zake hapa anamsubiri mshikaji kwa hamu kinoma noma. Basi moja kwa moja mshikaji ibidi afanye aweze kumsalimia pale mzee, lakini mzee siku ya leo hii alikuwa na ajenda yake bwana. Akamwambia mwanangu, vipi, hebu nipatie ufunguo wa hiyo gari niende kidogo nikatest mitambo. Mshikaji akashangaa kwa sababu hii gari ni ya mke wangu baba, nimnunulia mke wangu. Wewe nikwambia subiria gari lako Bwana, ndakununulia baba. Akawa anaondoka mzee akamuita, sasa hebu njoo huku bwana. Kelvin, unaondoka unaenda wapi? Hatujamaliza mazungumzo. Hivi Kelvin, ni mimi mamako ametoka toka mamako amekufa ni muda gani? Akasema baba, mama amekufa ni muda mrefu sana bwana. Wakati sisi tukiwa watoto. Akasema na mtu mwenye alikuwa anawachukulia nyewe uangalifu ni nani mwenye alikuwa anaangalia mpaka umefika hapo? Akasema ni wewe baba. Akasema ah, sasa mwanangu, kama ni mimi nimekuchukulia uangalifu toka wewe ukiwa mdogo, mamako amekuacha. Leo hii unamnunulia mke wako gari. Mimi babako na sota kule kijijini. Huo ni kama ni upuuzi unaofanya, huo ni upumbavu upumbavu kabisa unaofanya, ni kitu hakieleweki hata kidogo. Kwa hiyo unashindwa kununulia mimi babako gari, unamnunulia mwanamke gari kali namna hii. Hivi mtoto una akili kabisa? Mwanamke si mmekutana naye ukubwani tu huyo. Lakini mimi babako nimekulea toka ukiwa mdogo, hujanunulia gari. Hivi mtoto una matatizo, si ndio? Ah, nachotaka mimi hilo gari nalitaka. Mshikaji akasema lakini hili gari na mke wangu bwana, wewe kununulia gari babu, usiwe na wasiwasi. Asema ah, utanunulia gari, utanunulia gari kivipi? Sasa ni kwa mzee akawa amechamba kwanza koo pale, maana akaona mtoto kama anamzingua zingua huyo. Yaani toka yeye akiwa mtoto amemlea afu leo hataki kumnunulia gari. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi jioni tunamuona mzee hapa kama amemuita mshikaji pamoja nani pamoja na mwanamama bwana. Na uwezi amini kwamba mzee bado alikuwa anaendelea kumkandia nani? Kumkandia bidada bwana. Bidada mara kwa aweze kufanya aweze kuondoka ili yeye aweze kufanya aweze kumleta mwanamke mwingine aweze kuolewa na mshikaji. Lakini mshikaji alikuwa anaendelea kumtetea mke wake kinoma noma, na alikuwa anamwahidi mzee kuwa muda si mrefu ni kwamba mke wake ataweza kufanya ataweza kushika mimba na kila kitu kitaweza kukaa sawa bwana. Sasa unaambia mzee alikuwa hataki kuelewa hata kidogo bwana. Na uweza mimi baada ya muda nilikuwa bidada ilibidi afanye jaji aongee na mshikaji bwana. Bidada alikuwa analalamika kinoma noma akiwa anamfokea mshikaji kudai kuwa babake hamtaki hapa bwana. Alimwambia kuwa babake atavumilia na mwisho wa siku ataondoka, lakini mwisho wa siku ni kwamba babake hataki kuondoka wala cha nini bwana. Sasa ni kwa bidada alikuwa anakasirika na alikuwa analia hadi sio poa bwana. Kwamba hichi kitendo hakikupenda hata kidogo. Ni kwamba yeye kila siku amekuwa akifokewa na babake na mshikaji akinyanyaswa eti tu kisa ashiki mimba. Lakini mshikaji hakuweza kumwacha bidada bwana, ilibidi tu aendelee kumpa moyo pale, kumfariji ili bidada aweze kufanya aweze kukaa sawa. Lakini bidada ndio hivyo, ni kwamba alikuwa na huzuni hadi sio poa bwana, ni kwamba alikuwa hajapenda hata kidogo hichi kinachoendelea hapa ndani. Mshikaji alikuwa anaendelea kumtuliza na kumwambia bidada aweze kufanya aweze kutulia bwana. Ipo siku ni kwamba mambo yote ataweza kukaa sawa na yeye ataweza kushika mimba na mwisho ni kwamba familia yake itakuwa na furaha kinoma noma. Basi bwana, baada ya siku mbili kuweza kupita, uweze amini kwamba bidada leo akiendelea na shughuli zake moja kwa moja ni kwamba mlango kwa umeweza kugongwa bwana. Moja kwa moja bidada ibidi afanye aende akafungua. Sasa ile kufungua, uweze amini kwamba kuna mwanamama aliweza kutimba hapa, wangu wangu bwana, na alikuwa ni nani? Ni mamake na bidada nani? Mamake na bidada Amara bwana. Unaambia bidada alimwambia mamake kila kitu kilichokuwa kinamtokea bwana. Sema mwanamama akaona asichelewe, moja kwa moja aweze kutimba wapi? Aweze kutimba hapa. Bidada anashangaa, mmefuata nini hapa? Sasa nimekuja kukusaidia sasa mama, lakini mimi nilikwambia, lakini sikutaka uweze kuja hapa. Sasa nimekuja bwana kupambana na huyo mpuzi mpuzi, hebu nitie huyo mpuzi. Bidada kana anambembeleza pale mamake aweze kufanya aweze kuondoka, lakini mwanamama akasema siondoki humu ndani mpaka huyo mpuzi aondoke, aweze kana ananitesa tesa mimi mwanangu. Sasa unaambia mwanamama amekuja kuokoa jahazi bwana, baada ya kusikia kuwa mtoto wake ananyanyasika na ana ala kwenye hii nyumba bwana, kama mbwai na iwe mbwai. Wakati anataka kupiga pale story, kama amekuja nani? Amekuja mzee bwana, kama amemuita bidada akasema wewe njoo nipakulie chakula hapa, mimi njaa inaniuma hapa. Sasa unaambia mzee anapenda kula hadi sio poa bwana. Mwanamama akasema huyu mpuzi kudadeki leo hii atakiona cha moto. Basi moja kwa moja kwa mwanamama akaanza kumsimanga simanga. Akaanza na maneno ya uchokozi chokozi, kwanza kumtukana tukana nani, kumtukana tukana mzee. Bidada anakuja hapa na ushangaa kweli wameshakiwasha huku. Kwa mzee huku anajibu mashambulizi na mwanamama kule anajibu mashambulizi. Mshikaji naye akawa anafanyaje? Anakuja zake akawa anashangaa anamkuta nani? Anamkuta mama mkwe yake hapa bwana. Si mshikaji akashangaa, mama vipi? Unatafuta nini tena hapa mama jamani? Nini kinachoendelea? Si babako anapiga piga kelele huko kama mbwa. Mzee akageuka sasa, wewe nani mbwa? Nani mbwa kudadeki zako wewe mama? Ndakutembezea kichapo wewe. Hivi unanijua vizuri mimi wewe? Akasema wewe bwege nini unitembezee mimi kichapo? Ndakufumua kudadeki zako wewe. Unataka ubishana na wanaume si ndio? Mimi nitakutembezea torati mimi. Mimi ndio mbabe wa zamani. Sasa eti mbabe wa zamani kudadeki zako, njoo nikufundishe adabu. Njoo nikuoneshe ndege kudadeki zako, niguse uone kudadeki. Ndio utajua kwa mimi ndio binti wa zamani au mimi ndio nani. Jitu zima limeacha shughuli zake huko kijijini, linakuja kuanza kuwasumbua sumbua hapa watoto. Bidada akasema jamani mama hebu tulia basi. Akasema mwache mwache aendelee hivyo nimtembezee kichapo. Nakatembezea torati mimi anga, nakatembezea mikong'oto. Sasa umtembezee nani mikong'oto eh? Yaani mimi naye nani wa kumtembezea mwenzake mikong'oto? Hey, hatari bwana. Sasa unaambia kuzikuwa ni kelele humu ndani zinazoendelea bwana. Mshikaji ilibidi afanye aweze kumfuata baba, akamwambia baba nakuomba bwana hebu tulia. Sasa nitulie, nitulie kivipi? Sasa baba nakuomba basi utulie bwana eh. Basi moja kwa moja ilibidi mshikaji aweze kufanya aweze kukaa kando na mke wake ili aweze kuongea na mshikaji. Alikuwa amekasirika kinoma noma baada ya bidada kuweza kufanya kuweza kumleta mamake hapa ndani bwana. Bidada akawa anakataa kabisa kuwa yeye hajamleta nani, hajamleta mamake. Kwamba ameshtukia tu mamake amfanye ameweza kuja, asiweze kufokewa kiasi hicho. Lakini mshikaji alikuwa amemind kinoma noma. Akasema ni nataka kulete balaa hapa ndani. Unajua baba kabisa anakuwa ni mkali na mamako ni mkali. Alafu tena unawaleta watu hapa ndani. Huo upuzi upuzi wako mimi siutaki hata kidogo. Sasa Mshikaji siku ya leo hii alichange kinoma noma, yani hakutaka utani hata kidogo. Sasa ni kwa bidada alikasirika kinoma noma, akaa anataka fanya, akaa anataka aondoke. Sasa na hii yote inasababishwa na nani? Inasababishwa na wale wazazi bwana. Ni kwamba wazazi wenyewe hawapendani, na moja kwa moja ni kwamba wanasababisha ndoa za watoto wao zinakuwa zinaenda mlama mlama, wakati watoto wao walikuwa wanapendana vizuri tu, baada ya wenyewe kuja ni kwamba kila kitu kinakuwa kinaharibika. Lakini mshikaji mwisho wa siku ilibidi afanyeje? Aweze kujishusha bwana, na moja kwa moja ni kwamba aweze kumaliza tofauti zao. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona bidada Amara akiwa na mamake huku jikoni bwana, anapika pika. Unaambia mwanamama ni mtaalamu kinoma noma wa kupika. Akasema mwanangu, umeona hili pishi? Hili pishi lazima watu wajilambe visogo yani. Akasema mama, mimi nakujua wewe kwa mapishi tu. Sasa subiri uone kuna kitu nimekisahau hapa, ngoja niende nikachukue. Basi moja kwa moja kwa mwanamama akaondoka. Lakini wakati ameondoka tu moja kwa moja akatimba nani? Akatimba mzee. Akasema he, naona umemuita mamako mje mnichangie sasa. Mnafikiri mtaniweza? Hamwezi mkaniweza hata kidogo bwana. Hii ni nyumba ya mwanangu, lazima utoke tu kudadeki zako. Hata umlete mamako, hamniwezi hata kidogo. Sasa mimi ndo mzee mkanga, afuata kule kijijini wananijua. Lakini bidhaa akasema mzee, nini unachokitaka niweze kupatia bwana? Wewe sema ninachokitaka. Sasa sitaki kitu chochote. Nachotaka wewe pamoja na mamako muweze kuondoka humu ndani kudadeki kabla sijawatembezea mkongoto. Unaziona hizi nako hizi? Natembezea mkongoto wewe na mamako na amudu nyie wote kudadeki zenu nyie. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba mwanamama. Akasema he, majaribu uone. Akasema kudadeki zako unajibu tena. Akasema ndio najibu, utanifanya nini? Kama wewe mwanaume kweli nitembezee hizo torati zenye umesema nataka kunitembezee torati. Hivi mwanaume gani unakuwa ni mbea mbea? Akasema nani mbea? Sasa wewe ni mbea bwana. Siwezi amini kwamba kama anafanya kama ameanza kulumbana lumbana pale. Na mwanamama akamwambia umetoka huko kijijini, unakuja unaleta itikadi zako za kijijini kijijini hapa. Sasa endelea na mambo yako ya kijinga kijinga. Mimi nimekuja kuyakomesha haya mambo bwana. Nimekuja kutembezea torati hapa. Sitajali wewe ni baba mkwe wangu wala cha nini. Nitakugonga vichwa. Mzee akashangaa sasa, yani wewe unigonge vichwa mimi wewe kudariki zako? Yani wewe ndio kunigonga vichwa mimi? Nikisha kiwezekani hata kidogo bwana. Yani wewe unioni kabisa nilivyokuwa na mbavu. Akasema una mbavu gani wewe? Akasema mimi na mbavu wewe. Nitakubeba beba nikutupe kudadeki mimi mbavu. Mbavu za senene au aisee, huwezi amini kwa mzee. Ilibidi afanye aweze kuondoka zake bwana, maana aliona huyu mwana mama ni kiboko hadi sio poa. Basi bwana, kilivyo timu kitime fulani hivi cha msosi, basi moja kwa moja ni kwamba familia wakawa wamekusanyika, na moja kwa moja ni kwamba kawa anapiga nini, wanapiga zao msosi, yani mambo fulani amazing kinoma noma. Mwanamama akasema mkwe, unaonaje msosi wa leo ni mtamu? Sasa kweli chakula cha leo ni cha tofauti kweli, ni kitamu hadi sio poa bwana, nimekipenda. Sasa ni kwa bidaa akasema mama huyu amepika, na alidai kuwa yani mtu yote mwenye akili lazima jikune kisogo bwana. Sasa mzee akasema wewe vipi wewe? Mbona chakula chenyewe kibao? Mnakisifia chakula kibaya kibaya hivi chakula kibaya kinoma noma, mimi sijakipenda hata kidogo. Sasa uweze amini kwa mzee akana kikosoa chakula na kana dai kwa hichi chakula ni kibaya. Mwanamama akasema hivi una shida gani wewe mzee wewe eh? Hivi unashindwa kutulia wewe? Si utulie jamani, ule chakula jamani wewe mzee. Yaani muda wote tu kuongea ongea, muda wote kuongea ongea, muda wote ndio maana unenepe. Mimi naongea na watoto huku siongee na wewe. Hivi usiingilie ingilie. Anasema watoto kivipi wewe mzee bwana eh? Yaani mzee ujione hata huruma jinsi ulivyo. Unakuwa ni mbea mbea tu, mbea mbea. Kaka suku tutakuita Mama Joyce. Nani Mama Joyce? Yaani mimi niwe Mama Joyce? Wewe usiupuzi huo. Mwanangu nini hichi kinachoendelea? Akasema hapana bwana, umezidi wewe mzee. Yaani wewe mzee ni mbea mbea tu. Mimi sasa nakubadilishia jina na kuita Mama Joyce. Akasema hey, yaani mimi niitwe Mama Joyce? Hamna shida, sawa. Niite hivyo Mama Joyce. Wewe unataka kuniita Mama Joyce? Hamna shida. Tutaona sasa mimi naye nani Mama Joyce kudadeki zako wewe. Wewe unanichezea chezea mimi. Akasema una nini wewe mzee? Nini cha kunifanya kudadeki wewe? Tu mwenyewe umekimbia majukumu kule kijijini, umekimbia kulima, unakuja kuwasumbua sumbua watoto hapa eh. Nenda zako huko kijijini. Sasa ni kwamba watoto wenyewe walikuwa wanashindwa hadi kula. Kwa sababu gani? Zilikuwa ni kelele tu zinazoendelea hapa bwana. Unaambia mwanamama pamoja na mzee hapa wamekutana, ni kelele tu. Mwanamama anatetea mtoto wake asiweze kunyanyasika. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi cha usiku, tunamuona mshikaji pamoja nani, pamoja na bidada bwana. Sasa na bidada aliweza kuchoshwa na hii hali bwana. Kwa sababu gani? Ndio hivyo, ni kwamba yani kila siku kelele kelele humu ndani. Basi bwana, upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mwanamama akawa ametulia zake, na wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mzee bwana, kama ametulia zake hapa bwana. Si kwa mwanamama akamwangalia akasema hivi wewe mzee wewe nikuulize swali. Sasa wewe niulize bwana. Wewe kila siku unasema niulize swali, uniulize swali. Uliza swali lenyewe ni swali gani unataka niulize mimi? Akasema hivi mzee nini che kimekuleta hapa nyumbani? Mzee akashangaa akainuka kwanza akasema wewe unaniulizaje mimi nini kilichonileta hapa eh? Wewe nini kilichokuleta hapa ndani wewe mwenyewe? Mama akasogea akamwambia yani mimi kilichonileta hapa nimekuja kumlinda mtoto wangu zidi yako wewe. Maana wewe unamteza mtoto wako. Akasema mwenyewe pia nimekuja kumlinda mtoto wangu zidi ya mtoto wako. Haiwezekani mtoto wako anamkokota kokota sana mwanangu. Mwanamama akasema hivi wewe mzee wewe, watoto wanapendana. Hivi waache watoto wapendane. Wewe ungebaki tu huko endelee na shughuli zako huko kijijini. Hivi kwa nini yani unakuwa una tabia tabia za ovyo ovyo hivyo wewe mzee wewe? Wewe hujioni kabisa kuwa umekuwa saizi hapo wewe. Wewe ni babu hapo ulipo. Akasema mimi siko tayari kumuona mtoto wangu anakokotwa kokotwa na mtoto wako. Yaani kiukweli mimi mtoto wako simpendi hata kidogo. Yaani simpendi toka ile siku ya kwanza wameoana, mimi sikumpenda hata kidogo. Akasema ni toka siku ya kwanza. Sasa ulikuwa wapi kuzuia? Si ungezuia kabla hajaoana. Ingekuwa inawezekana kuzuia, ningekuwa nimeshazuia toka muda. Na hapa nikwambie tu kitu kimoja. Ni kwamba kuna kabinti fulani mimi nikaona kule kijijini kule. Na kale Kanamfaa kabisa mwanangu bwana, naomba mpate kumchukua mtoto wako bwana, niweze kukaleta au kabinti, kwa sababu kale katoto kana heshima, kana adabu, kwanza kana maadili yote. Akasema kwa mtoto wangu Amara aweze kuachika, si ndio? Asa ndio, hilo linaeleweka bwana, ni kwamba nikimleta huyo binti mtoto wako lazima achike. Asa ni kwamba mwanamama akashangaa sasa, kweli huyu mzee ni ngetwa kweli huyu yani. Yaani siku yenye unaondoka wewe na mimi ndo ndaondoka. Akasema tuone sasa. Tuone. Si ni kwamba kama amewekeana ahadi pale si. Basi bwana tuone siku nyingine tena hapa nilikuwa amekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kupata zao msosi bwana, yani mambo fulani hivi amazing kinoma noma. Mzee akauliza akasema, mwanangu hivi ni muda gani toka umemuoa mke wako? Mshika akamwambia ni miezi 8. Asa miezi 8? He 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 he. Mwanangu, yani ni miezi 8 toka umemuoa mke wako kweli na mjapata mtoto? He, yani mwanangu hapo kweli umeingiliwa mwanangu. Hapo umeuziwa mbuzi kwenye gunia bwana. Wewe sio mwanamke. Mwanamke akashangaa. Sasa ndio sio mwanamke bwana, kama miezi 8 yote azai. Hapo hamna kazi. Mwanaume akasema wewe mzee hebu tulia. Akasema wewe tulia. Mimi naongea na hao watoto. Naongea na hao watoto siongei na wewe. Na hapa kana msema bidada. Bidada akamwambia mzee, na kuheshimu kinoma noma bwana. Naomba upate kufanya, naomba upate kutulia na upate kula chakula bwana. Usitake mimi nikujibu vibaya. Mwanamke anacheka sasa, mwanangu. Akasema unijibu vibaya? Nilijua tu. Wewe katoto una adabu wewe, ndio maana mimi sikupendi hata kidogo. Kudadiki zake wewe. Ndio maana uzai wewe ni mgumba wewe. Akasema mzee, nimekwambia tulia. Nimekwambia wewe ni mgumba. Uzai wewe kudadiki zako wewe. Akasema mzee, nimekwambia tulia bwana, sitaki kumjibu mtoto wangu hivyo. Ase. Mshika akasema jamani jamani, hebu tulieni bwana, tuweze kupata nini? Tuweze kupata chakula. Mwanamke akasema hakuna cha kuongea, babako hana adabu. Sina adabu kivipi? Mtoto wako huyo ni mgumba, azai. Aondoki utaondoka wewe. Bidada akasema hebu tulieni. Tulieni, nini mnachokifanya nyie? Aisee, naambia bidada alikasirika kinoma noma bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada akawa ameondoka. Kwa sababu gani? Aliona kama anamzi yake yani. Mshikaji bidada afanye hajaweza kumfuata bidada. Na uweza amini kwa bidada alimwashia mshikaji moto kinoma noma. Na bidada akawa amemtaka mshikaji aweze kuchagua kati ya yeye na babake bwana. Seni kwamba yeye aondoke au babake aweze kuondoka. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, mimi siwezi nikamfukuza babangu kwenye hii nyumba. Akasema kama huwezi kumfukuza babako kwenye hii nyumba basi mimi naondoka. Mshikaji akawa anamtuliza bidada pale asiweze kufanya asiweze kuondoka, lakini bidada akawa ameamua kuwa yeye atafanya ataweza kuondoka kwenye hii nyumba. Kwa sababu gani? Mshikaji hawezi kufanya hawezi kumfukuza babake bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada akawa ameweza kuondoka zake. Mshikaji akawa anampigia bidada simu, piga simu bidada, lakini ndio hivyo ni kwa bidada simu zake zilikuwa hazifanye hazipokelewi. Sasa unaambia mshikaji ishia tu kuwa mnada. Alikuwa anapiga tungi hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba wakati wote tu mshikaji akiwa anampigia tu bidada akimkosa tu basi moja kwa moja kwa mshikaji alikuwa anapiga zake tungi. Na uwezi amini kwa mshikaji hata alivyokuwa akifika kazini ni kwamba kazi ilikuwa haziendi hata kidogo bwana. Kwa muda wote tu anamwaza nani? Anamwaza mke wake. Unaambia mshikaji alikuwa anampenda kinoma noma mke wake. Ni vile tu ni kwa babake ni mkorofi kinoma noma, hamtaki nani? Hamtaki bidada. Ni kwa mshikaji alikuwa anakumbuka vyote vile, alikuwa ana enjoy na mke wake. Mshikaji hapa alikuwa anavurugwa kinoma. Basi bwana uwezi amini kwamba mshikaji aliamua bwana kama mbwai na iwe mbwai bwana. Alimfuata babake pamoja na nani? Pamoja na mama mkwe wake bwana. Akamwambia nyie wazee nyie, mimi nawaheshimu sana, lakini kwa hichi mlichokifanya mimi siwezi nikawaheshimu tena bwana. Na hapa siku moja tu ya leo ya kubaki humu ndani, kesho nisiwaone hapa. Mwanamume akashangaa, nini hichi kinachotokea? Unatupa siku moja sasa? Ndio. Na hapa siku moja bwana, maana nyie wazee mmeshanivuruga mimi hapa. Mmenifanya mke wangu ameondoka hadi sasa sijui mke wangu aliko, kwa ajili ya kelele zenu sijui nini magomvi yenu bwana, Mmefanya ndoa yangu sasa imekuwa matatani. Sasa na hapa siku hii moja tu ya leo tu, kifika kesho sitaki niwaone humu ndani. Ndapiga simu polisi. Mwanamume akashangaa, wewe ndio uondoke. Wewe ndio uondoke. Nimewambia wote lazima muondoke, sitaki cha baba kubaki hapa wala mama hapa. Sitaki mtu abaki hapa, wote muondoke. Na baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji kama ameondoka zake. Mwanamume anashangaa, hey, polisi we, sasa twende polisi kweli? We mimi siko tayari. Nishasikia kule jela hawana adabu kule. Ukienda kule unakuwa mwali. Akasema nani awe mwali? Mimi siko tayari kuwa mwali bwana. Sasa ni kwa mzee akawa hataki kabisa kwenda wapi? Kwenda jela. Na tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mzee hapa akawa amekuja kuongea na mtoto wake, lakini wewe amini kwa mzee akawa amesikia nini? Akawa amesikia mtoto wake anaongea na simu bwana. Sasa na mshikaji alikuwa anaongea nini? Alikuwa anaongea na polisi bwana. Alikuwa anadai kuwa siku ya kesho moja kwa moja aje wapi? Waje wachukue watumiwa hapa nyumbani. Mzee akashangaa. We, huyu mtoto kudadiki hana adabu huyu. Siko tayari mimi kwenda jela. Alitoka nduki kinoma noma akaja kuchukua mabegi yake ili aweze kufanya aweze kuondoka bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba amesikia mtoto wake anaongea na simu na nani? Na maskari. Mwanamume akamuona akasema, wewe mpuzi, unaenda wapi wewe? Mbona imekuwa ghafla hivyo tena usiku saizi? Sasa mimi naondoka, sitaki kwenda jela. Bora uzee wenye mabaki wewe unaenda kamalizie kule kijijini, lakini sio kwenda jela. Sasa wewe ni usiku saizi. Wewe siwezi nikasubiri, mimi naenda zangu kijijini bwana. Sasa mwanamume akaona we, yeye ndio akwenda jela. Bora naye uzee wake akamalizie wapi? Akamalizie huko kijijini bwana. Kama amechukua mabegi naye huyo ni nduki. Na uweze amini baada ya mwanamume kuweza kuondoka ni kwamba bidada alifanya Aliweza kurudi bwana ese. Na hapa moja kwa moja ni kwamba alikuwa na chati zake ana fly hadi sio poa. Mshikaji kama amefika hapa anamkuta bidada ana fly kinoma noma, akamwambia mke wangu vipi, mbona kama una fly fly siku ya leo, kuna shida gani? Uweze amini kwa bidada akaanza kupata juisi ya miwa kwa mshikaji. Mshikaji anashangaa, mke wake leo vipi? Akamwambia mshikaji kuwa hapa nilipo nina mimba. Mshikaji alifurahi kinoma noma, akamwambia ku dada dada una mimba? Akasema ndio nina mimba mume wangu bwana. Sasa uweze amini kwa bidada mwisho wa siku aliweza kupata mimba bwana, na alimshukuru Mungu kwa sababu gani? Kipindi chote hichi hajaweza kupata nini? Hajaweza kupata mimba, lakini leo hii Mungu ameweza kubless na moja kwa moja kwa bidada amepata mimba bwana. Sasa unaambia mshikaji alifurahi kinoma na Mungu alikuja kumbless bidada akaja akajifungua, na mwisho wa siku akaja kuwa na maisha mazuri. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.